Mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani. Naam, chama tawala cha UDA kimemtimua rasmi aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kama naibu kiongozi wa chama hicho. Hii ikiwa pigo tena kwa Gachagua wiki chache baada ya kung'atuliwa ofisini ili kufuatia uteuzi wa naibu wa rais Kithure Kindiki kuchukua wadhifa huo kulingana na katiba ya chama hicho. Tangazo lililotolewa na mwenyekiti wa chama hicho Gavana Cecily Mbarire akizungumza baada ya kuchukua nafasi hiyo, Kindiki ameahidi utendakazi kwa ushirikiano wa karibu na wanachama ili kuunganisha taifa na kusaidia chama hicho kutimiza ahadi zake chini ya uongozi wa Rais William Ruto.
Our party stands for the unity of our country. And therefore, as this transition takes place, I want to assure you my unwavering loyalty to the ideals for which our party stands for. I will work with all the organs established under our party constitution for the good and for the better and optimal performance of our party as expected of us by the people of Kenya.
The National Executive Committee notes that by virtue of the resolution of the National Assembly and the vote of the Senate and by operation of Article 75(3) and 147, 145(7) of the Constitution of Kenya, as read together with Article 8.2.19 of the UDA Party Constitution, His Excellency Rigathi Gachagua is unable to perform the duties of the office of the Deputy Party Leader and subsequently ceases to hold office as Deputy Party Leader. The National Executive Committee now resolves to designate His Excellency Professor Kithure Kindiki, EGH, as the Deputy Party Leader of the United Democratic Alliance Party.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Wakazi wa kaunti ya Tana